Bado.
Yes kaka.
Inakuaje?
Nashukuru Mungu mwana.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa kabisa.
Naona tupo mtaani.
Kwa tuko mtaani maeneo yetu ya kujidai Temeke. Hapa tuko Tandika katikati kabisa hapa. Tunajimwaya tu ndugu yangu.
Bwana bro, vipi?
Eh bwana poa, mambo vipi?
Shwari?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Bwana, mna mchezo kesho kutwa dhidi ya Al Hilal, mnatoboa kweli?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa sisi fursa kupita mitaani kuzungukia watu hapa na pale kwa ajili ya kufanya hamasa zetu. Lakini tukizungumzia mchezo kiujumla ni kwamba sisi nia yetu na malengo yetu na sababu tuliokuwa nao ni kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal.
Yes, unaambia kwa mchango wa buku tatu ukisogea hapo unajipatia tiketi yako.
Sababu kwanza ni watu ambao sisi tuna kisasi nao.
Shilingi 3,000, 10,000, 20,000, 30,000.
Ni watu ambao tumeshawahi kukutana nao kwenye mechi ya kirafiki na ni watu ambao tumeshawahi kukutana nao kwenye mechi ya shirikisho ya klabu bingwa wakatutoa, nafikiri tukiwa na Nabi.
Ukisogea hapa unajipatia tiketi yako kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini baada ya hapo tunaenda finali shirikisho, sio?
Tafuta nini wewe? Hela tena sio mkono.
Kiufupi ni mchezo ambao sisi tunautaka kwa sababu ni maadui zetu.
Ya nini hela nayo hiyo?
Niambie.
Bwana vipi bwana, unaungana naye?
Daima mbele nyuma mwiko.
Anachokisema yeye hana tofauti sana na mimi kwa sababu hii ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo tunaitaka hasa, na kama unavyotujuaga wananchi ambao sisi mara nyingi sana mechi zetu tunataka tukiwa nyumbani hapa.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo uweze kujipatia tiketi yako.
Tulifanya makosa msimu uliopita, Al Ahly walipata sare game yetu ya kwanza kabisa ya makundi, lakini awamu hii hatutaki tena kusikia sare, ni ushindi tu. Na vile tulivyokuwa na hasira ile ngoma tuliona, kuna baadhi ya vitu mule vilikuwa kwa ajili ya kuhamasisha watu kwamba hii game tuna uchungu, tuna hasira, tuna visasi, so tumeipania, yaani tumeipania kweli kweli. Na Dube tushamfungua. Dube tushamfungua. Juzi tulikuwa kwa Mwamposa, jana tulikuwa na kikundi cha mashehe, dua zilikuwa nyingi. Naweza kusema wananchi wafurahi tu. Dube anaweza kapiga tatu, tunamchinja mtu alafu tunatabasamu.
Sema hii ya Dube hujaja na kitu.
Bana. Bana. Leo tulikuwa media fulani, jana tulikuwa media fulani, tunafanya media tour na semaji la kafu, ngoma ndo hizo za Dube, anakuchinja kitabasamu, goal machine, fundi mtaalamu, Prince Dube Dube welcome, karibu nyumbani Jangwani patam.
Dube huyo, Dube huyo, Dube huyo.
Mimi na Dube, mimi na Chama, waona nani?
Wona nani?
Kuna yao, kuna Boka, waona nani?
Wona nani?
Kuna jeshi Baka, waona nani?
Wona nani?
Waona nani?
Yes, sogea kwenye gari yetu ya
Wona nani?
Waona nani?
matangazo uweze kujipatia
Wona nani?
Na Pacome na Azizi, waona nani?
tiketi yako. Tiketi ya
Wona nani?
Na Mkude na Mzinze, waona nani?
mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wona nani?
Na Shekani Maxi, waona nani?
Mchezo utachezeka tarehe 26
Wona nani?
Waona nani?
pale Benjamin Mkapa
Wona nani?
Waona nani?
Wona nani?
majira ya saa 10.
Anakuchinja kitabasamu.
Dube huyo.
Bwana, tema mate chini kaka.
Lakini wanasema bwana Dube wingi,
Alikwambia Dube afungi, tuna sababu nyingi za kuelezea.
wapinzani wanaongea sana.
Hivi situation ambayo wanaipitia Man City, jana wamefungwa tena.
4.
Umeona? Wamefungwa game 4. Yanga tumefungwa 2. Haaland jana akagonga sana nguzo kama umeangalia ile game. Sasa tunaweza tukasema Haaland ni forward mbaya. Kuna nyakati ngumu hata Ronaldo kapitia, Messi kapitia. Kuna nyakati ngumu, haimaanishi kwamba wewe ni mbovu, lakini akijipata ndio nasikia Ronaldo kwa msimu goli 54.
Yes, unaanza kwa mchango wa buku tatu, ukisogea hapo unajipatia tiketi yako shilingi 3,000, 10,000 na kuendelea.
Au sio? Messi goli 90 na ngapi? Wanaanza vibaya mara nyingi sana. Mimi nafikiri ni nyakati tu, lakini Dube sio mtu wa kusema eti ni forward wa ajabu ajabu wa kuungaunga.
Unajipatia tiketi ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo namba 1. Utaenda kuchezeka pale Benjamin Mkapa majira saa 10 alasiri.
Hapana, Dube ni mtu kaka. Yule akisimama yule, top scorer yeye.
Ni siku ya Jumanne kesho kutwa, tunaambiwa ni Dube Day, ni mwendo wa
Mwache naye tabasamu.
Anayetabasamu.
kutabasamu, anakuchinja kitabasamu Dube huyo.
Sio poa ndugu yangu. Mimi sina cha kusema, wananchi waje tu. Kuna pira la Kijerumani.
Gol mashine fundi mtaalamu Dube huyo.
Pira la Kijerumani, pira ambalo gusa achia twende kwao.
Yeah. Sogea kwenye gari yetu ya matangazo
Kwao.
Gusa achia
uweze
Twende kwao.
twende kwao.
kujipatia tiketi yako.
Gusa achia twende kwao. Jana si mlikuwepo pale Lupaso, mliona mazoezi yale? Sasa unatuma mate chini.
Oh, Al Hilal lazima apasuke.
Na ni njia pekee ya yeye asipate hata shoot on target, awe anatoa toa nje. Kwa sababu mali muda wote tunaimiliki sisi.
Kila muda wote mnamuhemea.
Tukipata tupo golini kwako.
Yes, kwa mchango wa buku tatu ukisogea hapa unaweza kujipatia tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi
Ndio mechi ambayo Yanga watavunja historia. Shoot on target 40 kipindi cha kwanza.
Na hiyo ya kesho.
ya Al Hilal pale Benjamin Mkapa majira ya saa 10 Jumanne
Shoot on target 40 kipindi cha kwanza. Utakuja kunikumbuka ndugu yangu.
Hii alishawahi kuwatoa.
kesho kutwa tu hapa tarehe 26, sio mbali yani.
Hapana, kipindi kile unajua, kipindi kile bado tulikuwa tunaitafuta Yanga iliyokuwa bora.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo uweze kujipatia tiketi yako kwa mchango wa buku tatu.
Sasa hivi tumejipata.
Hiyo ndio mpango mzima, tunaanzia buku tatu 10,000 na kwenda mbele.
Afrika macho yote atakuwa Lupaso kesho kutwa.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo uweze kujipatia tiketi yako kwa shilingi 3,000 tu unajipatia tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani
Wananchi wakate tiketi tuwaje kwa wingi tuujaze ule uwanja kwa sababu tunaamini kabisa Yanga itafanya vizuri na magoli yapo mengi zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Afrika.
Sawa sawa.
Unaambiwa huku sio kwa
Bwana, ngoja.